Na kutuzaa upya ni kule ambako Nikodemo anazungumza katika sura ya 3 ya Yohana. Nawezaje kuokoka? Nawezaje kuzaliwa upya? Tulizaliwa upya kwa namna ya rohoni. Jamani, Bwana asifiwe. Tumezaliwa upya kwa namna ya rohoni, utu usioonekana katika macho haya. Roho Mtakatifu aliweza kutuzaa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tumezaliwa upya na tumeunganishwa katika familia ya wana wa Mungu aliye hai. Wake duniani alikuja kutoa uhai wake ili iwe fidia ya mwanadamu au ya kumnunua mwanadamu. Alikuja kutoa uhai wake kama fidia ili kutununua tena kwa upya wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Tajika damu isiyo na hatia, damu isiyojua dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo alitoa uhai wake kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Mr. Ngoda nasema chagua mawili, mke wako anatakiwa anyongwe kwa kosa alilolifanya, anatakiwa afanyaje? Anyongwe. Kama kulipo mbadala, anasema mimi ninyongwe kwa ajili yake, aje. Mzee, vipi? Sema ukweli kabisa wa moyo wako. Takiwa ana hatia. Sasa anatakiwa anyongwe. Yeah.
Biblia inasema mwanaume ampende mke wake kama Kristo alivyopenda kanisa. So Martin, una prove wrong neno la Mungu. Utakiwa ufe kwa ajili ya mke wako.
Manake anasema hivi kwa lugha nyingine, mimi siko tayari, lakini mwanaume yeye ndo ameambiwa ajitoe uhai wake kwa ajili. Yaani ndo maana yake ya jibu lake hilo. Akikote andiko la Efeso 5 sijui mstari wa ngapi, 20 na ngapi huko. Bwana asifiwe. Ya hivyo basi Bwana mwenyewe ataniwezesha, yani nitajua nitafanyaje, yani Bwana atanipa cha kufanya. Sawa sawa. Kwa hiyo Yesu akaacha enzi kule akaja duniani. Tena mahali pengine anasema hivi, hakuna mtu mwenye upendo kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Anasema hakuna, sijaona mtu mwenye upendo kuliko kutoa uhai kwa ajili ya rafiki yake. Sio mke wake, sio baba yake, ni rafiki yake. Jamani, Bwana asifiwe. Endelea kudumisha mahusiano mema na huyu aliyetukomboa kwa fidia kubwa. Jamani, tusicheze na wokovu. Uligharimu maisha ya mtu. Uhai wa mtu ulitoka kwa ajili yako. Ili kurejesha ushirika wetu na Mungu. Alikuja ili kuturejeshea ushirika wetu na Mungu. Ndugu zangu, baada ya dhambi, taandika hapo andiko Yohana wa kwanza 1:3. 3 mstari wa 9 ni wito. Adamu uko wapi? Mbona sikuoni mahali ambapo tumekuwa na ushirika? Tumekuwa tukishirikiana, tukifanya ibada pamoja, mbona sikuoni? Uko wapi? Hawezi tena kuwa na ushirika na Mungu kwa sababu ya dhambi. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo, alipokuja duniani, moja ya kitu alichokifanya ni kurejesha ule ushirika kati yetu na Mungu aliye hai. Na ndio maana leo tunamkaribia Mungu, tunaenda mbele za Bwana, tunaomba, tunalia, tunamuita Bwana, naye Bwana anatusikia Sababu ushirika wetu ulirejeshwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Wa Yesu ulikuwa ni kuja kutukomboa sisi kutoka nguvu za shetani. Baada ya anguko tulikuwa chini ya utawala wa adui ambaye ni shetani. Sawa sawa? Ndiye aliyekuwa anatumiliki, alikuwa anatuendesha sisi kwenye ufalme wake, kwenye utawala wake. Anaweza kufanya anachotaka kwa ajili kwetu sisi, maana sisi tuko kwenye himaya yake, kwenye ufalme wake. Kwa hiyo anaweza kufanya atakacho. Lakini anasema ashukuriwe Yesu Kristo kwamba ujio wake alikuja ili kutukomboa sisi kutoka kwenye nguvu za shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Kusumbua sumbua, ujue ya kwamba jiwe ambalo ni Yesu Kristo halijakuponda. Jamani, jiwe likikuponda unasagika tikitiki. Kwenye utawala wa giza twende kwenye utawala wa nuru ambao ni wa Yesu Kristo, ili kuzivunja kazi za shetani maishani mwetu, atupe uzima wa milele. Jamani, haleluya. Baada ya mambo yote hayo, lakini final ni kwenda kwenye uzima wa milele. Tumuone Mungu aliye hai, tukaishi na Bwana milele na milele kwenye uzima wa milele. Hilo ndilo lengo, ili sisi tuurithi uzima wa milele. Haleluya. Mwambie jirani yako, uko tayari kuurithi uzima wa milele? Mwambie unatakiwa uishi maisha matakatifu, umfananie Bwana Yesu. Anasema kama mimi nilivyo mtakatifu na nyinyi iweni watakatifu vivyo hivyo.